Hello, mambo vipi? Naitwa Iladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Leo tuko naye moja kati ya vijana ambao yani vijana wa kujivunia wa hapa nyumbani. Ni moja kati ya vijana ambao walikuwa kwenye BSS na kuna moja kati ya vitu ambavyo tumeviona vimefanyika kule, tuje tujue majibu yake kutokea kwake moja kwa moja hapa. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yanafuata. Brother, mambo vipi?
Sana.
Inakuaje?
Kama kawa mzee.
Ago Boy, Mr Viral, kuna jina lingine ambalo limeongezeka.
Yeah.
Limeongezeka jina gani baada ya Mr Viral labda ya yani labda kushamiri ama kuchukua nafasi kubwa kwa hapa kwetu?
Ago Boy Mr Viral, lakini pia niite Mr Hunter.
Ndio.
Yeah.
Okay, Mr Hunter, tuizungumzie hii safari ya wewe kwenda BSS kupambania kule na mpaka leo tunakuona tena hapa. Kwanza ilikuwaje mpaka ukapambania kule ukapata namba 1 na vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri interview ambayo nilifanya na Mina Ali, pia nilifanya na Millard Ayo. Nafikiri mimi nilieleza kwamba namba moja, kupata namba moja sio kwamba nilipewa, ni kitu ambacho nilifanya kwamba nilipenda mimi mwenyewe kutaka ile namba moja, kwa sababu ninachoamini mimi ni kitu kimoja. Naamini kwamba kila ambacho kinafanyika katika maisha yangu kina sababu. So pia kuchukua namba moja ilikuwa na sababu. Na nafikiri kwamba ilikuwa ni hivyo ya.
Ndio. Ulivyoingia mle ndani kulikuwa na comment kwamba sauti imekaza sana na kwamba labda kama umefanya mazoezi makubwa sana. Ile ilikuwa na ukweli ama vipi?
Ni sahihi kwa sababu unajua BSS upande wa Kigoma, sema kwa sijui nikwambie muhula, sijui nikwambie ni career hii ya sasa hivi, kwa sababu tunasikiaga tu kwamba iliwahi kuja kipindi hicho. Yes, iliwahi kuja kipindi.
Miaka 7 iliyopita
Yes. Lakini toka kipindi hicho mpaka leo au mpaka sasa ndo ikawa imerudi tena. So kwa ilivyokuwepo pale kilikuwepo kizazi fulani kilikuwepo. So ilivyokuja ilikuta pia kuna kizazi kingine tofauti.
kipya yani.
So issue ni kwamba kila mtu alikuwa anajiandaa vile ambavyo anajua yeye kwa ajili ya BSS. So unaweza ukafikiri hivi kumbe Mungu hayuko huku, yuko zake huko, sina vitu kama hivyo. So mpaka sauti ifike imekaza, imekuwa ni kavu. Nafikiri mazoezi yalikuwa ni sababu kubwa, maana ilikuwa ni makali sana mno.
Ndio. Kwa hiyo walichokiona pale ilikuwa ni kweli.
Yes, ni sahihi kwa sababu niliingia lakini sauti haikuwa vizuri kutokana na mazoezi. Yeah.
Basi uliambiwa urudi mara ya pili, nini ilitokea sasa?
Yes, tulikuwa washiriki 325. Yes, nafikiri nilifanya mara ya kwanza nikafanya nyimbo ya Alikiba ile usimkatae yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi. Ile ngoma inaitwa Mapenzi na Raha Dunia ya ile ngoma nilifanya mara ya kwanza. Yes, of course Madam Rita alikubali. Master J pia hakuwa na neno pia na mwenyewe, lakini pia Shilole hakuwa na neno, ila Salama akasema hapana, sauti ni kavu sana, natakiwa aje kesho, uje kama mtu mpya, na kwamba katulie, usikise sauti, usifanye kaeka kubwa. Kwa hiyo nenda tu katulie, then kesho uje kama mtu mpya, uje ujaribu na kesho. Basi so kwa sababu ilitakiwa kuwa hivyo, ilibidi nifuate kitu kama hicho. Ikabidi nirudi, nimerudi nyumbani. Basi nikaenda kukaa kabisa kwa kutulia, sikutembea nafikiri siku hiyo nilala tu kabisa ghetto pale, nikaa nimelala kabisa. Ilipofika kesho nikaimarika tena, nikaa nimeenda. So nikafika pale, namshukuru Mungu kwa sababu hatua ambayo mimi nilifika, watu wengi ambao walikuwa wanahisia kwamba wanaweza kufika ile hatua hawakufika. Yeah, kwa sababu Kigoma vipaji ni vingi sana, lakini ambao walichukuliwa Kigoma hawajulikani hata Kigoma. Yes, huwezi amini. Kwa sababu tulikuwa tu 300 kama 25 hivi. Yes, lakini katika watu watano ambao wanatakiwa kuondoka, mimi kwenye wale watu watano nilikuwa mtu wa sita. Umeona? Kwa hiyo sio jambo rahisi kwamba kutoka kwa watu 325 kuja mpaka kwa mtu wa sita. Bro, hapo kwanza piga hesabu kuna watu wangapi wamebaki hapo.
Umewaacha hapo.
So nilirudi mara ya pili namshukuru Mungu kwa sababu nilipita. Yeah, nilipita kwa sababu nilifanya nyimbo ya Christian Bella ya Msaliti. Yes, so ilinipitisha. Yes, ilinipitisha nikaa nimepita. So nikaa nasubiri mchujo, mchujo mwingine, mchujo mwingine, kwa mpaka nikaenda kufikia huko. So nilienda kufanya poa tu, lakini kwa sababu haikuwa riski na mimi, yes, haikuwezekana.
Ndio. Una comment gani labda kutokana na majaji? Sababu inaweza kuwa ni nini labda mpaka ufikie kubaki kwenye ile namba 5?
Unajua sio upande wangu niseme kwamba mimi mwenyewe sijui kilichoniangusha ni kitu gani, lakini hata ukisoma comment, kwa sababu interview yangu imepostiwa yenyewe kama yenyewe, yani ni interview ya Ago Boy kama Ago Boy ndio ilipostiwa na Bongo Star Search. So ukiangalia vizuri pale hata comment ambazo zipo kwenye ile interview yangu ni kwamba utakuta kwamba kila mtu pale anasema kwamba no, mbona dogo kama vile mmemwacha, afu hatuoni makosa. So siwezi kujua labda kuna kigezo ya, au labda kuna vigezo ambavyo vinatakiwa pale ambavyo sikuvifikia. Yes, kwa sababu kuna wale wengi pale na magitaa, najua wengi sana waliipita kwa ajili ya kupiga gitaa na kuimba na vitu kama hivyo. So naamini kwamba haikuwa riski tu.
Ndio.
Yeah, lakini nilikuwa niko vizuri.
Ndio. Ona moja kati ya vijana ambao walianza kuanguka mapema sana alikuwa ni jamaa yako, moja kati ya vijana ambao mshafanya kolabo. Nafikiri nikisema hivi unamuelewa. Moja kati ya vijana ambao wanafanya cover nyingi kwa hapa nyumbani Kigoma. Nikisema hivi nafikiri unamuelewa namzungumzia nani?
Tuliofanya nao kazi ni wengi.
Ushawahi kufanya naye kazi, ushawahi kufanya naye kazi na ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya cover nyingi za nyimbo za wasanii wakubwa wa hapa nyumbani. Nafikiri nikisema hivi unakuwa unamuelewa.
Yeah, tuende direct kwenye point ni kwamba kuna watu wengi ambao walianguka. Kuna jamaa wangu anaitwa Reason, pia alikuwa ni producer wangu hapo nyuma, alidondoka. Goldie Boy alidondoka. Walikuwepo waimbaji.
Nazungumzia labda Gold Boy kwa upande wake alilalamika kwamba mazoezi hamna. Wewe umesema kwamba mazoezi yalikuwepo lakini umeanguka. Hivi unaona tofauti ni nini?
Alianguka kwa sababu mazoezi yalikuwa ni hamna labda kwa upande wake. Mimi mazoezi yalikuwa mengi, lakini kupitia mazoezi mengi yakaniathiri labda sauti na vitu kama hivyo.
Ndio. Mategemeo yako labda yalikuwa ni yapi kwenye BSS?
Bro, mategemeo ya mtu hamna anayekwenda BSS ili kwamba aende akafeli. Ya, kila mtu aenda pale ili kwamba akapiga hatua, akapate chochote, aende Dar es Salaam atoke mshindi wa kwanza kabisa. Na ndio ilikuwa ni mategemeo ya kila mtu. Yes, lakini haikuwezekana kutokana na kile ambacho kilipangwa. Yes, Mungu alikuwa na mipango yake. Labda kuna watu ambao waliwaona kwamba hawa wanatoka kwenda Kigoma na kuwa Ago Boy, kuwa Gold Boy, kuwa wala nani, lakini wale ambao walikuwa ni wateule, so waliteuliwa na wakaondoka.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mategemeo yako ni kurudi tena kwenye BSS kama ikibahatika kuja Kigoma?
Mchimba kaburi achoki bro.
Ndio.
Yes, mwakani naweza kurudi.
Ndio. Kwa wakirudi huku lazima uende.
Lazima niende, lakini mwaka huu pia nahakikisha kufanya kitu kimoja kwamba ni lazima hata nikianguka Kigoma, wakienda Arusha niko nao. Wakienda Mwanza niko nao. Wakienda Dodoma niko nao mpaka Dar es Salaam.
Kwa unakamilisha ile kauli ya mchimba kaburi ya choki.
Lazima kwenye ile top 5 ambayo itaenda kule ule ukumbi wa Dar es Salaam ule mle ndani, ni lazima niwepo. Kwa sababu mwenyewe najua nilifeli wapi, nimeshajifunza na kupitia makosa, so lazima tufanye kweli.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana, labda tuwaambie mashabiki zetu wa Sadi TV neno moja tu kutokana na kile ambacho umekipitia kwenye muhula wote huu wa BSS.
Sio mashabiki wa Sadi TV tu peke yao. Nataka niwaambie wenzangu wote kwamba kupambana ni kitu muhimu. Tusiridhike na sehemu moja, kwa sababu unajua hapa sijui niwaambie kitu gani, kwa sababu sijui tu tunafanya ile ili kwamba tu usilale njaa, kitu kama hicho, lakini mziki hauko hivyo. Huwezi kuja kunivimbia wakati upo kwenye, yani wakati upo village. Hapa tulipo hapa nyumbani. Nyumbani hivi, yani hivyo sijui ni kubwa, sijui ni ndogo, hii sehemu yetu, lakini bado ni village.
Ndio.
Hii bado ni village. Kwa hiyo usipambanie kuonekana village eti kwamba uje utuvimbie. Si yani kwa kiasi fulani tunapambana sana. Lakini juhudi zetu hazionekani kutokana na vile ambavyo watu mazoea yamezidi, si unajua zile. Mazoea yamezidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kupambana, na mashabiki wa Sadi TV tu ni kwamba waendelee kufuatilia chuma hii na vitu kama hivyo, lakini pia kitu ambacho natakiwa kufanya ni kwamba kusubscribe, kwa sababu naamini kwamba amposti taarifa za uongo, ni vitu ambavyo ni vya ukweli, so waendelee tu kusupport TV na waendelee kumsupport Ago Boy pia.
Ndio.
Yeah.
Moja kati ya swali za uzushi, watu wanasema kwamba Ago Boy hatoshiriki kwenye Nyaru Festival kwa sababu yeye asha perform kwenye majukwaa makubwa ambayo kidogo yanaangaliwa na mataifa. Hii ni kweli?
Nikimsikia mtu anasema hivyo naweza nikasema kwamba huyo mtu hana akili. Kwanza ni sije nikatukana.
Ndio.
Huyo mtu atakuwa hana akili kifupi. So kushiriki kwenye matamasha mbalimbali haimaanishi. Kwanza haimaanishi. Na kama mtu unashiriki kwenye matamasha makubwa na kwamba ni ile kati ya kujitafuta. Tunajitafuta bro. Na kama wao wanajitafuta kupitia vitu vyao vingine huko, basi mimi pia niko kwenye site yangu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kule kule kujitafuta. Lakini pia Nyaru Festival kuna wengine ambao wataingia pale kujitafuta. Mimi siingii Nyaru Festival kujitafuta bro. Yes, ila nitakuwepo.
Una prove talent yako.
Nitakuwepo. Nafanya kwa sababu ni nyumbani, nitakuwepo. Nitakuwepo. Mkurugenzi anaiandaa alini text akaniambia kwamba yes, bro utakuwepo. Ambia basi poa, kwa sababu nipo kambini nitakuwepo. Nisingekuwepo singekuwepo pia.
Okay, vizuri sana, labda tuseme tu asante kwa muda wako, labda asante kwa kuchagua Sadi TV online, labda tukutakie siku njema.
Good bro.
Okay.
Okay, vizuri sana. Ni Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, ni yule mtangazaji na ejeji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni feki. Kitaa wananiita mwewe mweupe. Asante.